Bana, sherehe bado zinaendelea na hii ni Detwins, tuko maeneo ya Temeke Mikoroshini, tuko na Young African wafahamu kwa jina la Target. Tumehamia jikoni huku, huku ndo ambapo sehemu ambayo watu wengi wakiona majungu yako hivi wanajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tuko na mwanamama, huyu ni mwanachama wa Young African, tuko kwa ajili ya kuzungumza naye. Mama, shikamoo.
Marahaba, salama.
Tunataka tufahamu wewe ni mwanachama wa Young African kutokea Temeke Mikoroshini. Hizi sherehe kwako wewe umezipokeaje?
Mimi kwanza ni katibu msaidizi wa tawi la Target.
Ndio.
Mimi sherehe hizi nimezipokea kwa sababu moja. Tumepata ushindi na tumefurahi sana. Tumeona kwa nini tusifanye sherehe. Kwa hiyo tumefurahi baada ya kuona timu yetu imefanya vizuri. Tukaona bora tuwaenzi na sisi watujue kama wana Yanga tawi la Target tupo.
Sawa, sherehe hizi zinaonekana zimekuwa endelevu. Wanachama wa Yanga wanasherehekea katika kila kona ambayo unayopita. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba huu ndo msimu wenu wa mwisho. Hili kwako wewe halikuumizi kichwa?
Mpira ni mpira na mpira ni gemu. Kuna mwaka siku nyingine unakuwa vizuri, kuna mwaka mwingine unakuwa vibaya. Lakini niseme tu kwa watani zetu kwa kusema kuwa kama Yanga itakuwa tusasema basi mwaka huu, lakini bado tunaendelea. Ila niwaambie tu wana Simba kwamba watusubiri sana, kwa sababu bado changamoto zetu, miguu yetu bado inafanya kazi na Yanga bado iko imara mpaka tuje kuchoka, sio leo. Yaani bado mitano tena.
Wao wanasema wana Mpanzu, huu ndo msimu wake wa kwanza, anaonekana kama amesuasua, lakini msimu unaokuja Mpanzu atazaliwa upya. Wewe huogopi?
Sasa hawezi kuzaliwa upya kwa sababu umri unakwenda. Hapa sasa hivi kashindwa nini mwakani hawezi? Sababu umri unatembea, naye alikuwa afanye vizuri kwa kipindi hichi ili Simba wamuenzi. Sasa kipindi hichi kafanya vibaya, mwakani anaweza? Hawezi. Ila anataka kwamba katika timu yake ajitahidi ili aende mbele, sio kwa Yanga, labda timu nyingine.
Kwa hiyo hata mwakani hawezi Mpanzu.
Mwakani ndo hawezi kabisa yani. Yani mwakani hawezi.
Sawa, tuko na katibu msaidizi kutokea tawi la Young African wafahamu kwa jina la Target, na huku ndiko mahala ambapo unaona kabisa mpishi anaendelea kuweka sawa, na mimi leo nitakuwa hapa kuanzia muda huu mpaka ile mida mibovu, kwa sababu najua mimi ni mpenzi sana wa ubwabwa. Kaka, mambo vipi?
Mambo freshi.
Hili ni biriani ama pilau?
Hili ni pilau.
Pilau. Wazee wa biriani sisi inakuwaje?
Wazee wa biriani siku ya uzinduzi. Ile tawi letu bado ni jipya, halijazinduliwa bado. Mwezi wa 12 tunatarajia kulizindua.
Kwa hiyo hizi ni rasharasha tu.
Hizi ni rasharasha, ni mvua tu kama za nani zile za vuli.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu jina lako, wewe unaitwa nani na hapa Target wewe upo kama nani?
Mimi naitwa Abdalla Yusuf Liumba, ukipenda mapilau au sio, au Ukwiva.
Ukwiva.
Ukwiva Mwiva.
Ukwiva Mwiva. Sawa, tuko na Ukwiva Mwiva kutokea hapa jikoni. We ni mpishi ama umekodiwa kwa ajili ya kuja kusherehesha?
Mimi ni mwanachama wa tawi la Yanga Target. Unaona? Na ni mwanachama wa Yanga makao makuu. Unaona, mwenye kadi. Kwa hiyo si ni mshabiki tu. Wenzetu wana kadi za ushabiki, sisi tuna kadi zenyewe za chama.
Hebu ngoja, ukisema kwamba wenzenu wana kadi tu za ushabiki, unawalenga nani? Simba?
Simba makolo. Na watasubiri sana.
Wana Simba wameamua kuanzisha kauli yao mpya, kauli yao mbiu mpya, wanasema kwamba msimu huu ndo wa mwisho kwa Yanga. Wewe uogopi hili?
Nakwambiaje? Si hatuogopi. Yaani hata sasa hivi wakituambia bwana tunataka tukutane na Simba, kudadadeki wataanza kukimbia wao, kwa sababu ile tarehe 8 ile walikimbia, si kwa maana ya kukimbia, yani wale walikimbia kwa maana ya kupunguza magoli. Viongozi wao wana akili sana.
Kitu gani ambacho wewe unajivunia kwamba hata ukikutana na Simba sasa hivi unawafunga wao, wana Mpanzu, hakutishi Mpanzu?
Asa Mpanzu yeye ni mmoja, sisi tuna design ya kina Mpanzu kama wanne hivi.
Wewe una nani na nani? Aziz Ki yupo?
Aziz Ki habari ya mjini bwana, anarudi nyumbani.
Aziz Ki anarudi.
Anarudi.
Kwa hiyo unasema kwamba zile fujo zitaendelea kama kawaida.
Yeye nakwambia ni kama kawa na kashata.
Okay, sawa, hii ni Detwins TV, tuko tawi la Young African wafahamu kwa jina la Target, na huku tuko jikoni mahala ambapo ukiona moto unawaka na ukiona viungo ungo vinaendelea kusukwa ujue ni pilau. Tunasherehekea na wanachama wa Yanga. Waambie watu wa Simba watasubiri sana. Tuko na shekhe wangu hapa. Shekhe wangu umemwona? Shekhe, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, unafahamika kwa jina la nani?
Mimi naitwa Juma Salum Shamte Momboka.
Juma Salum Shamte, hiyo kidogo Juma
Juma Salum Shamte Momboka.
Juma Salum Shamte, hivyo hivyo. Shekhe, tunataka tufahamu huku jikoni wewe pati yako ni kama nani? Mkata kachumbari, mpika pilau au wewe ni mwosha vyombo?
Ni mpika pilau.
Wewe mpika pilau, sio mwosha vyombo.
Sio mwosha vyombo.
Hao waosha vyombo watakuwa wanachama wa Simba.
So dakta kabisa.
Sawa, tunataka tufahamu hizi sherehe zitakoma mwaka huu au kwamba Young African wataendelea kila msimu?
Hizi hazikomi kila msimu.
Kila msimu Yanga watachukua.
Hivyo hivyo.
Lakini kumbuka Simba na wao wanajipanga. Hili halikushtui?
Wanajipanga lakini bado hawajajipanga na wengi wanaondoka hapa.
Nani na nani anaondoka?
Watajwa wao, lakini nadhani wewe Hao ndio hata Mpanzu jinsi alicheza kafanya nini?
Ila Mpanzu yupo.
Sasa alikuwa anazunguka zunguka tu. Hamna alichokifanya.
Kwa hiyo la Mpanzu kuwepo pale alikutisha.
Wala haogopewi.
Kwa hiyo msimu unaokuja tunajipanga vipi sisi kama Yanga?
Viongozi ndio najua hilo.
Kocha hayupo.
Anakuja kocha mwingine.
Anakuja kocha mwingine. Kwa hiyo tutarajie kwamba Yanga tutaendelea kusherekea mpaka kiama.
Makubwa zaidi.
Makubwa zaidi yanakuja. Sawa, makubwa zaidi yanakuja. Kwenye msafara wa mamba na kenge pia wamo. Nikujuze tu kwamba hii ni Detwins Online TV, tuko hapa kwa wanachama wa Yanga, lakini tumemkuta ndugu yetu huyu siku hizi ana jina jipya, anaitwa Masumbuko. Anaitwa Masumbuko. Mambo vipi bwana Masumbuko?
Fresh.
Jina hili wamekupa wana Yanga. Hawa ndio wamekupa hili jina. Wewe umelipokeaje hili jina kwamba unaitwa Masumbuko?
Nimelipokea kama watani zangu, umenipa kama watani.
Wamekupa kama watani. Hivi unajisikiaje umealikwa katika sherehe kubwa hii ya Young African? Ilitakiwa kwamba sherehe hizi mzifanye nyinyi, lakini leo wewe ndio umealikwa na watu wanakuita wewe Masumbuko. Hii haikushtui?
Hainishtui kwa sababu ni watano, wamenialika kama watani zangu wa jadi. Kwa hiyo inabidi kuwa support.
Inabidi kuwa support. Simba imekuwa ikifanya vibaya sana kuanzia kimataifa mpaka ndani. Msimu huu umekwisha, msimu unaokuja mmejipangaje nyinyi kama wana Masumbuko?
Sisi tumejipanga kwamba tusajili, tutengeneze timu tufikie level ambayo inatakiwa ifike kikosi kama cha Simba.
Unahisi wachezaji wa sasa hivi wamechoka sana mpaka mnataka kusajili au tatizo liko wapi ndani ya klabu ya Simba?
Tatizo wachezaji,
Nani na nani aondoke?
Yaani pale kuanzia katika yani kama mwalimu wa Simba safu ya nyuma yote mimi naifuta pamoja na mawinga pale.
ndio
Kama winga nitamwacha Mpanzu peke yake.
Mpanzu huyu ambaye wanayanga wanasema kwamba mechi ilokwisha hajaonekana. Tambo zile ambazo mlisema kwamba ili mchukue ubingwa lazima mumkabe Mpanzu, si ndio maana yake? Lakini wanayanga leo wanasema kwamba Mpanzu alikuwepo na hajafanya kitu chochote. Wewe unasema abaki kwa misingi ipi?
Mpanzu kuna vitu alivifanya, tactics nyingi kazifanya kwenye game. Mechi alionyesha katika vitu ambavyo vifanya Mpanzu kuna nini tactics nyingi kabisa kapambana, isipokuwa kwamba timu ilizidiwa na timu ikizidiwa lazima makosa wachezaji yote yaonekane.
Kwa hiyo klabu ya Simba abaki Mpanzu peke yake.
Na safu ya nyuma yote natimua.
Bwana, bado pia niko na wanachama wa Yanga. Hawa ndio ni jambo lao. Lakini bwana Masumbuko yeye tu amealikwa hapa. Unajua kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwenye msafara wa mamba na kenge pia wamo. Niko na wana Young African kutokea Temeke Mikoroshini, na hili tawi lifahamu kwa jina la Target. Tunaamua kuja kuzunguka zunguka kuweza kupiga story. Inakuwaje?
Kama kawaida.
Huyu ni mtani wako?
Mtani wangu.
Kaalikwa au kaja mwenyewe?
Au tumemwalika.
Tumemwalika.
Yani ipo vipi? Mpira bwana ni mchezo wa furaha. Mpira ni mchezo wa utani. Upinzani sio dhambi. Kwa hiyo mpinzani wangu msimu wote sasa hivi namfunga, kila msimu namfunga. Kwa hiyo nimemwalika naye aje kusherehekea kidogo. Maana ujue ubingwa la. Kwa hiyo nataka nimpe na hizi ladha naye azione, imradi azidi kupata maumivu. Yaani utani wangu mimi namuumiza, ndio maana nimemwalika.
Aha, bwana umealikwa kwa ajili ya kujifunza. Sasa unajifunza katika majukumu ya wenzio, inakuwaje usingejifunza klabuni kwako saa hizi, labda na wewe uko na viongozi wa Simba mnalijenga hili, umealikwa kuja hapa, kuna kitu gani ambacho utakachojifunza?
Vitu vingi, kwamba kutoka kwamba wanachama pamoja, kutuweka mashabiki pamoja, yani kwamba jumuiya yote ya timu iwe pamoja, ndio tunajifunza tu kama hicho, kwa sababu kuna matawi mengi, labda kuna matawi labda Keko, Tandika, wapi. Kwa hiyo tunapofanya sherehe kama hizi tunapata kujua na watu wengi wengi. Kwa maana kuja bana kujua tawi la watu wa Keko, Buguruni, Ilala, Temeke, Kinondoni, wapi. Katika sherehe
Msimu unaokuja unauonaje wewe kama mwanachama wa Simba? Je, Sherehe zitahamia kwenu au mtaendelea kuwa kibonde kwa Yanga?
Na mimi sherehe zitamia kwetu.
Sherehe zitamia kwenu.
Zitamia ndani tutawaalika.
Kwa hiyo mnajipanga na nyinyi mwakani mtawalika.
Tutawaalika.
Bwana, wanajipanga na wao mwakani watawaalika katika sherehe ambazo zinaendelea hapa Temeke Mikoroshini. Hili ni tawi la Target. Tumeamua kuja leo kupiga nao story, kusherehekea nao kwa pamoja, na huku ni upande wa jikoni bado vitu vinaandaliwa andaliwa ili kuyafanya matumbo yaweze kwenda sawa. Hii ni Detwins Online TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa habari nyingi nyingi. Mimi naitwa Micho Friday, ukiniita MC mdogo kiumbo mkubwa kiakili inakuwa fresh. Tukutane wakati mwingine, alamsiki.